Nilitoa unabii. Hiyo moja ilinipatia lesson moja kubwa sana, kwamba Mungu anapea watu wote nafasi. Huyu kijana hata alikuwa anaonewa na wenzake kwa sababu ya hiyo makamasi, unakuta amechunwa na ni kwa Sunday school, amepigwa teke, sijui nini, anafinyiliwa, anaonewa. Hey. Mama aliponiambia hivyo nilishtuka sana. Ameniambia that man ako na mabiashara kubwa United States of America. Nani? Huyo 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 tu. Sija exaggerate, ni vile sitaki kutaja majina kwa sababu sikupewa ruhusa. Lakini ni mtu najua. Alikuwa anakaa hapa tu Umoja Road. So wewe unajidharau kwa nini? Wewe unajidharau kwa nini? Unasema, mimi ni useless, mimi sina kitu. Mungu atatenda jambo. Number 3. Nitahitaja kwa Kizungu kisha nielezee kwa Kiswahili. Successful people ride on open opportunities while failures misuse the presenting opportunities. Wacha niseme tena kwa Kizungu kisha ni tafsiri. Successful people ride on the open opportunities while failures misuse the presenting opportunities. Watu wale ufaulu katika maisha, wakati nafasi zinafunguka wanazitumia. Lakini watu wale ambao wanashindwa katika maisha, wakati nafasi zinafunguka wanaziachilia zinaenda. Hiyo ina make the whole difference. Hiyo inaleta hiyo tofauti. Na kwa hivyo ningetaka nikuombee Mungu akusaidie. Hii ujumbe unajua utakumbuka siku moja, kwa sababu kuna kitu Mungu anafanya maishani mwako. Utakumbuka. Utaniambia, pastor, ile maneno ulihubiri, kuna kitu imefanyika. Kuna milango imefunguka kwa sababu Mungu ako pamoja nawe. Naomba tuweze kuinamisha nyuso zetu, tunaenda kuomba kwa ajili ya mambo ambayo Mungu amenena nasi. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, twakupa sifa na utukufu na heshima. Ni kwa maana neno lako likija, unasema hakika halitarudi bure, bali litatimiza makusudi yako. Bwana Mungu ishiye milele, ninaombea neno hili kwa kila moyo ambao umepokea ya kwamba utaanza kufanya kazi kwa njia isiyo ya kawaida. Ninaomba ukatende maajabu, ukafungue ile milango umekusudia, ukafanikisha watu wako, ukatende mambo makuu, mambo ya ajabu, mambo ambayo sikio haijawahi kusikia wala moyo haujawahi kutafakari kwa maisha ya watu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Yes. Sasa hebu niangalie. Hebu tuangaliane sasa, tuambiane. Umeamini hili neno ama unasema pass? Kuna watu ikikuja wanasema pea jirani, pea huyu ako left, pea huyu ako right. Mi hapo sina changu. Neno imekuja na halitarudi bure, litatimiza mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Hapa tuna raise watu ambao watakuwa business people wa mataifa. Hapa tuna raise watu ambao Mungu atawatumia katika maisha yao. Na ndio hawa hawa. Mnatafuta wengine? Ni nyinyi ambao naongea na nyinyi. Kwa hivyo unapotembea, amini Mungu kwamba hautabakia mahali huko, kuna kitu inafanyika na itaendelea kufanyika katika jina la Yesu Kristo. Naomba nialike Deacon atumalizie na atufungue.
Bwana asifiwe. Haleluya. Natumai tumelishika neno hilo tukaweze kukimbia nalo. Mimi mwenyewe nimeshika na nitakimbia nalo kwa sababu najua Mungu alikusudia kuzungumza na moyo wangu na moyo wa mtu leo. Tunapomalizia ibada, ningependa tu tuseme neema na tuendelee kuombeana, tuendelee Kana tu extend upendo kwa mmoja kwa mwingine, na Mungu atazidi kutubariki. Tusimame.